Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mi napenda kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na pia namshukuru Mungu kwa madhabahu hii, namshukuru Mungu kwa kutupa nabii. Amina. Namshukuru Mungu pia kwa kila ibada zinazoendelea kwenye hili kanisa. Amina. Ilikuwa ni siku ya Jumapili tulitoka kanisani, na mchungaji anapenda kutuambia tuelekeze maombi sehemu tunapofanyia kazi, sehemu tunapoishi. Bwana Yesu asifiwe. Mi niliomba, nilishiriki maombi, lakini kila wakati tunashiriki, ila kwa hili la juzi niliona muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kweli haya maombi yanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda, yaani anatenda mno. Ilikuwa Jumatano, nimekaa, ilikuwa ni usiku, ni mida sehemu pale ninapofanyia kazi, nina pharmacy. Alidondoka jusi kutoka juu mpaka chini barazani kwenye taa ya nje. Nikachukulia tu kawaida, nikasema mjusi lakini ana sura mbaya. Hebu ngoja nikampige picha. Na kwenda hivi nanyanyuka, hayupo. Nikasema basi hamna shida, namshukuru Mungu amezidi kuniponya. Imekaa ile siku ya Jumaa Alhamisi, wakati nafanya usafi, ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Alikuja ndege. Hicho kindege sio kikubwa lakini kidogo, cha ajabu. Sijai kuona hichi kitu nini, ni muujiza. Kaja katua kwenye kioo, kapiga pa, afu akadondoka akafa. Namshukuru Mungu sana kwa maombi haya. Baba, ninakushukuru.
Amina. Yesu ni mwaminifu. Mzidi kufanikiwa.
She says that she thanks Jesus over the last Sunday prayers. While at her workplace, a lizard fell from up, it fell down, and also a weird bird came and hit on the mirror. And then after that, the bird died. So she thanks Jesus. Glory be to God.